Alafu tungepata kitu kingine ingekuwa ni afadhali sana. Simon, kaa chini. Mama, ujambo? Habari ya biashara? Asante, Mungu abariki kazi ya mikono yako. Unajua siku hizi kina mama wengi badala ya kuuza kama huyo anavyouza, wanakwenda kuuza mambo mengine pale barabarani. Hatari sana. Bwana Simon, ujambo?
Jambo.
Ndiyo, umesema wewe hujawahi kuokoka wala hujaenda kanisa.
Hivyo.
Aha. Hapo awali umezaliwa katika dini gani?
Babangu ni Muislamu, yaani jamii yangu kwa ujumla ni Islamu.
Aha. Jamii yako ni Waislamu. Ikakuwaje na wewe kufuata Uislamu ndugu yangu?
Unajua wakati huo wazazi waliweza kufariki, so pata ule mtu wa kunitia moyo na kunitia nguvu ya
Wa kukuongoza. Sasa sisi tumekuja kukutia nguvu. 49:10 Qur'ani. Msomee.
49:10 Qur'ani, 49 10 Qur'ani.
Inasemaje? Ehe. Inasemaje?
Wacha nifike mwalimu, 49:10. Kwa hakika Waislamu wote
Kwa hakika, kwa hakika Waislamu wote mpe.
ni ndugu.
Kwa hakika Waislamu wote ni nini?
ndugu.
Kwa hivyo sisi ni ndugu zako, tumekuja kukuongoza, tumekuja wewe kukupatia moyo. Sawa sawa ndugu yangu.
Ndio,
Sasa kwa maana wewe unaona tayari hauna dini na tayari umefika hapa, ni afadhali usilimu tuangalie wale ni ndugu zako wa Kiislamu wale wamesimama huku, unaona?
ndio,
Watakuongoza, watakufundisha. Sawa sawa ndugu yangu.
asante,
Na pia vile vile tutakupa kitabu kimoja cha jinsi ya sala na mambo mengine inshallah hapa tutaweza kukupatia.
nashukuru sana.
Sasa tuna kifunguo ndugu yangu. Iko hapa Sheikh Shuaib. Sheikh iko hapa inshallah. Haya. Hii ni zawadi yako kutoka kwa Waislamu eh? Unapata kitabu kimoja utakuwa unakwenda kusoma nyumbani. Sasa wewe utarudia haya maneno matakatifu nyuma yangu ili uweze kurudi katika Uislamu ama kusilimu. Sawa sawa.
Ndio.
Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah.
Ashhadu alla ilaha illallah.
Ashhadu hapo.
Ashhadu, ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo wangu
Nakiri kwa moyo wangu na kutamka ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
na kutamka ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbiri. Ndugu yangu tayari ushakuwa Muislamu, ushakuwa nani?
Islamu.
Muislamu. Katika majina ya Kiislamu unapenda gani? Kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Yusuf, kuna Said, kuna Abubakar, kuna Umar, kuna Uthman, kuna Ali. Unapenda gani ndugu yangu?
Hashim.
Hashim.
Yes.
Ah, Hashim. Asante sana Hashim. Karibu sana ndugu yangu Hashim katika Uislamu, kwa maana Uislamu ni dini ya manabii wote. Sawa sawa ndugu yangu Hashim.
Asante, nashukuru.
Ah, simama pale sasa, usimame pale, tuendelee kutafuta wengine. Ndugu yangu jambo. Habari. Hata salamu ya Mungu jamani inakuwa mbaya kweli. Tani msalimie ndugu yangu, najua palipo na wawili nasalimiana, kuja tusalimiane tu ndugu yangu. Muhimu sana. Salamu za Mungu bwana. Naona vile umevaa vizuri unanipendeza sana. Ndugu yangu, habari gani?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Abubakar, wewe unaitwa nani?
Naitwa Ambrose.
Ambrose, Ambrose nani?
Ambrose Webugu.
Wepo Amborolie.
Mulamu.
Asante. Unatoka sehemu gani ya Kenya? Shamakhokho, Butere, Kakamega, Mumias, upande wa Tiriki kule kunatoka nini kule? Teso East, Teso West, unatoka sehemu gani?
Webuye.
Ah, wewe ni mtu wa Webuye pale. Rafiki yangu, msalimie na huyu jamaa huyu. Msalimie na huyu.
Salimia hapa.
Huyo pia ni wa Webuye huyo. Webuye.
Karibu sana ndugu yangu.
Karibu, karibu dakika moja tu.
Mwalimu muondoke. Alafu mwalimu pia unamkonyeza konyeza ndugu yangu upande wa pili. Nazungumza na huyo shekhe.
Huyu.
Zungumza na huyu.
Sawa sawa.
Yani upande wote unaangalia. Unajua kuna hiyo kitu ya kutanisha unatana tunayo eh. Ndugu yangu hapo Gulu. Ujambo. Zungumza tu habari ya kushinda.
Mzuri sana.
Ndiyo, mimi naitwa Abubakar, wewe unaitwa nani?
Ambrose.
Ambrose. Sasa Ambrose, kabla hujauliza jambo lolote, kuna ndugu yako hapo kusalimia kidogo, anaitwa Saidi.
Ambrose, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Ndio. Amen.
Asante sana. Ambrose, mimi ni Muislamu kwa majina naitwa Saidi. Ambrose, wewe dini yako dini gani?
Dini yangu ni ya Kikristo.
Ah, dini yako ni ya Kikristo. Yaani kwa ufupi wewe ni Mkristo.
Ndio.
Asante sana. Wewe ni Mkristo, si ni kweli?
Eh.
Mwalimu, nisomee Qur'ani 5:82 maskani yetu.
Qur'ani 5:82 nasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Qur'ani.
Ambrose, ushaona Qur'ani?
Ushaona Qur'ani kweli?
Haujawahi ona Qur'ani?
Ndio.
Ndio hiyo Qur'ani. Ushawahi somewa Qur'ani?
Hapana.
Hakuna mtu amewahi kufundisha Qur'ani?
Hakuna.
Na uko na marafiki wa Kiislamu?
Kunao.
Haya, hao itabidi tuone kando, maana wamekosea sana bila kufundisha Qur'ani. Haya, mwalimu msomee
5:82 Al-Karim inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
5:82. Naam.
Ngoja soma mwalimu. Inasema na utawaona walio karibu sana na urafiki na Waislamu
Na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu
ni wale wanaosema
ni wale wanaosema sisi.
sisi ni Wakristo.
Mpe Ambrose. Ambrose, kumbe kitabu cha Qur'ani kinatambua kina nani?
Na ni Wakristo.
Wakristo. Na Qur'ani inasema Muislamu na Mkristo wao ni kina nani?
Ni marafiki.
Asante, kumbe wewe ni rafiki yangu, si ni kweli?
Ndio.
Je, Ambrose, unaweza kufurahia ukiona rafiki yako anaingia kwenye moto?
Na hapana.
Hawezi furahia, si ni kweli?
Ndio.
Utafanya bidii na juhudi uhakikishe umemtoa rafiki yako wapi?
Pale.
Pale kwenye moto, si ni kweli?
Ndio.
Ambrose, uko na swali lolote pengine ungependa kuwauliza Waislamu?
Naweza kuwa nalo.
Uliza, tuko kwa sababu yako.
Unapokusema unaweza ona rafiki yako akiingia kwenye moto muachilie aingie, una maana gani?
Ati kuna
Una maana gani?
oh, yani inamaanisha unaweza kuona rafiki yako akipotea, na unajua mtu akipotea akikosa kufuata njia za Mungu, siku ya mwisho atatupwa wapi?
Motoni.
Motoni, si ni kweli? Sasa ndio nikakuuliza, unaweza furahia kuona rafiki yako anafanya matendo mabaya, sawa?
Ndio.
Anazini, anaua, anatukana, unyamaze bila kumwambia?
Hapana.
Si lazima mwambie unakosea. Ndio maana nikakuuliza hivyo. Umenielewa sasa vizuri?
Nimekuelewa.
Haya, Ambrose, uko na swali lingine kabla sijaendelea?
Ndio. Kabla swali, naomba nikujibu pale
Unijibu
pale kwa Kristo.
pale kwa Wakristo.
Sio ati ni watenda dhambi wala wafanya nini. Tini iko haki mbaya.
Oh, Ambrose, kabla hujaendelea.
Wabaya ni wenye tini. Ni
Oh, Ambrose, kabla hujaendelea, sikumaanisha kwamba ati Wakristo ni wabaya ama ni watenda dhambi. Hapana, usinielewe vibaya. Wala Waislamu sikumaanisha ati wao ni watakatifu sana.
Ndio.
Hapana, yaani nimekutolea mfano tu. Wewe ni Mkristo, ukiona rafiki yako Muislamu akipotea, unafanya umwambie nini? Hapo unakosea, si ni kweli?
Ndio.
Na mimi Muislamu nikiona rafiki yangu Mkristo anapotea, nimwambie hapo rafiki yangu wewe Mkristo, hapo utaingia wapi?
Motoni.
Motoni. Umenielewa vizuri sasa?
Ndio.
Sasa uko na swali pengine ungependa kuuliza?
Hapo sina swali lingine.
Haya, sasa kitu
Ila kuna swali nilikuwa nikuulize.
niulize.
Wakati nilikuwa nasikia pale nimesimama pale kisemekana Yesu hakusulubiwa.
Oh, Yesu kusulubiwa. Kwa mwalimu alikuja akasema Yesu Hakusulubiwa.
Ndio.
Hebu mwalimu mwenyewe aje akwambie, maana tu amesema. Mwalimu, wewe umesema Yesu hakusulubiwa, hebu njoo mwambie Ambrose.
Tupatikana hapo. Kuna Muislamu anaweza kututafutia kiti moja, itakuwa ni vizuri sana tupishe wengine. Kama dada anauza nguo pale, mjamkaribisha hapa tuuzie na sisi.
15:15 wa Korintho wa kwanza.
How are you? Hamjambo?
Naam, na sisi
Wazima? Ndio.
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Kwa nini? Ambaye mpe. Ushasoma andiko kama hiyo?
Hiyo sijaisoma.
Hebu soma tena mwenyewe.
Wakorintho wa kwanza 15:15.
Inasemaje?
Naam, na sisi tumeonekana kuwa.
Mami mjambo, mbarikiwe sana. Naomba kuwasalimia mama zangu jamani. Mama mbarikiwe sana. Nyote kujeni wasalimie. Yaani hapa kiti tu inakosekana jamani. Yaani Shuaib angalia vile nafanya. Mama mjambo. Ndio, mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani mami?
Mimi naitwa Consolata Achieng.
Consolata Achieng.
Adieko.
Adieko. Unatoka Nyanza ama? Owe more? Intie. Inja kanye.
An ja Tanzania.
Ja Tanzania. Tanzania Migori, Tanzania Hispania, Tanzania kwa kumie petwaje kule? Arusha, Bunda. Asante. Unaona mjaluo Tanzania huyu? Asante. Na mama naye?
Mimi naitwa Mildred Apondi.
Usiende mama, iko zawadi yako. Milton Apondi. Asante. Unashiriki na kanisa gani?
Roho Israel.
Israel osedonjo. Israel osedonjo. Si kweli?
Eh.
Sasa kijana anapenda sana huyo kijana.
Dala dala we.
Dala Yesu dala wa haleluya. Hebu kiti hapo mwanangu, kiti imekosa hapa.
Kiti ndio imekuwa mtihani.
Haya haya. Mama, dakika moja tu nakuja kwako kijana. Wacha nisalimie mama alafu nakuja kwako, usiondoke. Niko hapa hapa mimi na wewe sasa. Simama hapo. Hebu kaa chini mama, bed pin matinu. Uislamu tutafutieni kiti jamani Waislamu. Huyo angefaa asiende kwa maana nimsalimie mama, chukua. Miningane. Intie.
Eh.
Kelie wachi.
Onge.
Ijo Israeli.
Eh.
Asante. Sisi jo Islam, jo Islam. Inge Islam.
Eh.
Asante sana. Yesu, wewe unapenda Yesu ama hapana? Unapenda Yesu mami?
Nampenda.
Sana. Hebu sikia Yesu anasemaje 14:6 Yohana.
Yohana
Waislamu tupate kiti jamani.
14:6.
Yasemaje?
Yesu akamwambia, inasema hivi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Ndiyo. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mpatie. Yesu anasema yeye ndio njia, kweli na uzima. Si ni kweli mami?
Kweli.
Mtu hawezi kufika kwa Mungu mpaka apitie njia ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Sasa mimi Muislamu nasema Yesu njia yake mimi nafuata. Na wewe Mkristo unasema njia ya Yesu unafanya nini?
Nafuata.
Unafuata. Jumapili wewe unakwenda wapi?
Kanisa.
Weka mic kwa mdomo. Jumapili unakwenda wapi?
Kanisa.
Na Muislamu anakwenda wapi?
Msikiti.
Sasa tuulize Yesu, unaamini Biblia? Hebu angalia Biblia hapo 4:23 Mathayo, muoneshe.
Mathayo 4:23.
Yasemaje?
Inasema hivi.
Ndiyo.
4:23 Mathayo mtakatifu. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe mama. Yesu alikuwa anafundisha mafundisho ya Mungu katika nyumba inaitwa sinagogi. Ati inaitwaje mami?
Sinagogi.
Na sinagogi ni nini kwa Kiswahili? Sinagogi ni Kiyahudi, Kiswahili Madhabahu.
Madhabahu.
Ubarikiwe sana. Mungu aongeze umri wako mama. Sasa mama na mimi baba na Biblia nani kweli? Mimi na wewe na Biblia nani kweli?
Yote.
Yote. Hebu muoneshe ukurasa 1229 hapo.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Ndiyo. Mpe. Milingane. Sinagogi ni nini?
Msikiti.
Msikiti. Na watu wanaokwenda kwa msikiti ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe pia Yesu alienda wapi?
Msikiti.
Kumbe Yesu naye ni nani?
Muislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu, na wewe utakuwa nani? Ama mpendi Yesu?
Nampenda.
Unampenda Yesu. Kama unampenda Yesu, na wewe utaingia mahali alipoingia Yesu, ambayo inaitwaje?
Msikiti.
Msikiti. Alafu unajua Waislamu, mami, wewe umekaa Tanzania kidogo. Waislamu wanapokufa, Waislamu wanazikwa na nini?
Na mkeka.
Na mkeka. Ehe, si mkeka. Hiyo mkeka ni ya kumbebea tu, lakini amevalishwa nguo nyeupe inaitwa sanda. Yenyewe sanda. Sasa angalia Yesu, wakati wa Yesu alizikwa na nini? 11:43. Teremka.
11:43.
Ehe. Ehe.
Kitabu gani mwalimu?
Yohana.
11:43 Yohana.
Yasemaje?
11:43 Yohana.
Ndiyo. Ehe.
Naye kisha kusema hayo,
Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, Lazaro, njoo huku nje.
akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi.
Akatoka nje. Ehe. Ndiyo. Na nini? Mpatie. Maana wakati Yesu ameenda kwa msiba wa Lazaro, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, Lazaro akatoka nje, amefungwa nini? Sanda. Sanda ni kitambaa kama hiyo ndugu yangu amevaa, kitambaa nyeupe kama hiyo. Hiyo inaitwa kanzu, lakini ikiwa haijashonwa ni sanda. Inaitwa nini?
Sanda.
Sanda. Kumbe Waislamu wanazikana na nini?
Sanda.
Na sanda. Na Yesu anasema ya kwamba Yesu alipoenda katika mazishi ya Lazaro, aliambia Lazaro atoke nje. Lazaro akatoka amefungwa nini?
Sanda.
Kumbe Lazaro naye alikuwa dini gani?
Muislamu.
Na nyinyi mkikufa si mnazikwa na sanduku?
Ndio.
Alafu inapigiliwa misumari inchi 6 pande hii na pande hizi, ni kweli?
Kweli.
Inapigwa we mama nani, usitoke tena, hakuna shamba yako, hakuna kuku yako, hakuna ng'ombe yako, hakuna mbuzi yako. Yaani unapigiliwa misumari usitoke, kweli si kweli?
Kweli.
Lakini Waislamu wanazikwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, si ni kweli?
Kweli.
Unaweza kuwa na swali yoyote ya kuuliza kabla sijakwenda zaidi? Kuangalia pande hii, eh? Yaani natani vile tuliambiana, eh? Yaani ndio nasema hivi. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kumbe Yesu alifufua Lazaro, Lazaro akiwa na nini?
Sanda.
Sanda. Hiyo ndio kitambaa Waislamu wanazikana nayo. Unaona? Sasa unasemaje mama, nikukaribisha katika Uislamu? Kwa maana Uislamu ndio dini yako, Uislamu ndio dini ya Yesu, Uislamu ndio dini ya Musa. Unajua namna hiyo?
Najua.
Sasa unasemaje? Wewe ukisilimu, naambia Waislamu walete ile nguo mrefu ile inaitwa buibui. Walete ile nguo mrefu. Unaona umefunga kichwa sasa. Umefunga kichwa, umevaa vizuri mama kabisa, unapendeza. Si ni kweli?
Kweli.
Sasa unasemaje mami?
Sina la kusema.
Karibu sana katika Uislamu. Utakaribia ama?
Karibia.
Wangapi wanamkaribisha kina mama kwa Uislamu inshallah? Angalia. Hao wote wanakukaribisha. Unaona? Alafu kwa Muislamu mama haikuhitaji wewe kwenda kwenye maji, atukuingiza kwa maji, bap in the name of the Father, bap in the name of the Son and the Holy Spirit. Hapana. Uko Malawi iko pasta moja alikuwa anabatiza mtu namna hiyo. Alipofika ya mwisho, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, akiangalia anaona shati peke yake, ile t-shirt. Kumbe mtu ameenda na mamba. Ameenda na nini? Mamba. Ushaona? Kwa hivyo wewe utasilimu, utafanya nini mami? Utasilimu. Utafanyaje?
Taslimu.
Ukisilimu tunakukaribisha katika msikiti. Uko tayari?
Niko tayari.
Waislamu takbir. Waislamu ngapi wamemkaribisha mama? Yaani shehe rudi katikati. Yaani mama mazuri kabisa ni hapa. Yaani mama uko tayari kusilimu.
Na nyinyi Waislamu mshike mambo na mikono miwili. Sawa sawa eh? Sasa mama, ili wewe kusilimu ni kutaja maneno mawili tu peke yake. Sawa sawa? Maneno mangapi? Mawili. Haya maneno ukitaja nyuma yangu wewe tayari ushakuwa Muislamu. Sawa sawa?
Ndio.
Na vile ulivyo sema ashhadu.
Ni ngumu.
Nakufundisha polepole. Sema na Kiswahili, nakiri. Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mungu ni mmoja
Nakiri moyo wangu kutamka ulimi kwamba Mungu ni mmoja,
na ya kwamba Muhammad ametumwa na Mungu.
kwamba Muhammad ametumwa na Mungu.
Ndio unasema na Kiarabu, hiyo umesema na Kiswahili. Kwa Kiarabu unasema ashhadu. Sema ash. Ash. Ash.
Ash hadu an la ilaha illa Allah ash adu Allah anna Muhammad Rasulu Lahi.
Adu. An. La. Ilaha. Illa. Allah. Wa ashhadu anna. Anna. Muhammad Rasulullahi. Tayari ushakuwa Muislamu mami. Sasa katika majina ya Kiislamu yako mazuri ya kina mama kama vile Mariamu mamake Yesu, Fatma, Zainab, Zaituni, Zalia. Wewe katika majina yote gani nzuri mami unapenda?
Mariam.
Mariam, takbir. Yaani Mariam amechagua jina Mariam, mama yetu amechagua jina lake Mariam. Yaani mama yetu ni Mariam. Sasa kwa hivyo Mariam, dada Mariam, mimi nakupa zawadi ya kitabu kidogo. Kaa katikati mwanangu kidogo, nimpe Mariam zawadi, atakwenda kusoma. Sasa hii ni karatasi tu, unakwenda kusoma zaidi kujua kuhusu Uislamu. Sasa kama una simu, patia mwalimu andike hapa kidogo simu yako, alafu tutakufuatilia tu, tutakufuatilia tu hapa. Unaona sasa? Kiti ndio imekosekana, lakini acha ndugu yangu arudi pale nimpe Sheikh Saidi aweze kumpa maneno mazuri. Tumezionekana. Haya sasa. Haya mami. Sasa karibu sana Mariam. Sasa msikiti wetu unajua paliko msikiti. Msikiti unajua paliko. Sasa utakuja lini sasa? Sio Friday peke yake. Sasa leo ilikuwa ni Friday. Kesho saa 4 unaenda kuna pale unaenda saa 4 asubuhi. Unatoka saa ngapi? Basi sasa kama sasa ukitoka pitia pale kwa msikiti, nitawacha ripoti yako kidogo pale kwa mwalimu imamu. Haya. Karibu Mariam, karibu sana. Ndugu yangu tunaendelea sasa. Swali lako.
Swali langu niko nalo.
Leta swali.
Nimesikia kwamba
Unasemaje?
Haya, niko na swali.
Leta swali.
Nimesikia mahali ya ubatizo mnasema kwamba mtu hafai kubatizwa.
Nasema hivi, hatufai kubatizwa.
Kwa nini?
Kwa sababu Yesu anasemaje? 3:11 Mathayo.
3:11 Mathayo Mtakatifu.
Kwa nini sisi Waislamu hatustahili kubatizwa?
3:11. Kwani mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba.
Ndiyo Mpatie. Yohana anasema kweli mimi nawabatiza nyinyi kwa ajili ya nini?
Ya toba.
Mpatie malize.
Bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi.
Mpe. Yeye ajaye nyuma ya Yohana ana nguvu kushinda Yohana ni nani?
Yesu.
Yesu, barikiwe sana. Teremka.
Wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Teremka.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Na nini? Mpe. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na nini?
Na moto.
Sasa sisi ubatizo wetu si wa maji, ni wa Roho Mtakatifu na moto.
Niko na swali.
Leta swali.
Lakini Yesu mwenyewe alibatizwa na nini?
Yesu. Hebu nikuulize, unasema Yesu alibatizwa na nini?
Na maji.
Na nani? Na nani?
Na Yohana.
Asante, na Yohana. Ningependa kukuuliza swali moja.
Ndio.
Yohana akiwa gerezani alisikia matendo ya Yesu, si ni kweli?
Naam. Ndio.
Akatuma wanafunzi akaambia wamuulize kama yeye ndiye anafanya nini.
Ndiye yeye ama mtasabia ule ama kuna mwingine anayekuja?
Yohana ama nani? Yohana Mbatizaji aliingia jela mara ngapi?
Hapo sifahamu.
Mara moja. Mara ngapi?
Moja.
Na pale gerezani Herode alifanya nini?
Alimuua, alimkata kichwa.
Asante sana. Kumbe pale gerezani Herode alimkata nini?
Kichwa
Alimkata kichwa. Na akiwa gerezani ndio alikuwa akiuliza matendo ya nani?
ya Yesu.
Kumbe Yohana na Yesu walikuwa hawajafanya nini? Kumbe Yohana na Yesu walikuwa hawajafanya nini? Kwa mfano, mimi nikiuliza nimesikia matendo yako nikiwa gerezani, sawa?
Ndio.
Nikauliza, hebu ende mkaangalia huyu ndio yule fulani ndugu yangu ama sio yeye. Alafu nikauawa gerezani, tutakuwa tumeonana mimi na wewe?
Hapana.
Sasa Yesu na Yohana hawakuonana, lakini Biblia inasema Yohana ndiye alimbatiza Yesu, lakini Yesu na Yohana hawakufanya nini?
Lakini pale chini bado ukisoma hiyo maandiko inasema alimbatiza.
Hawakuona. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini nasema hivyo?
Ndio.
Luka 1:1.
Luka 1:1 inasema hivi mwanangu, 1:1 kitabu cha Luka.
Yasemaje baba? Yaani leo
Kwa kuwa wote kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga.
Ndiyo. Mpe. Kumbe Biblia watu wengi wametia mikono kufanya nini?
Kutunga.
Kitu kinachotungwa mara nyingine huwa sahihi.
Hapana.
Mpatie malizie.
Inasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Kumbe walifanywa nini? Walihadithiwa. Walifanywa nini?
Walihadithiwa.
Sasa hebu tuangalie katika kitabu cha Biblia Imprimatur. Nini maana ya kubatizwa ama nini ya kubatizwa? Nisomee ukurasa wa 2000, teremka.
Ukurasa wa 2000. Neno ubatizo sio?
Hapo hapo mwanangu.
Haya ndio natafuta kidogo tu mwalimu. Kidogo tu ubatizo. Ubatizo.
Ndiyo.
Kitenzi kubatiza kinamaanisha kuchovya, kwa kurudia rudia, kuingiza ndani ya maji, kuzamisha, kusafisha, kwa kuchovya au kuzamisha, kujiosha mwenyewe ama kuoga.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ubatizo.
Mpe. Kumbe ubatizo pia ukioga umejifanya nini? Anafurahi. Unaona? Hiyo ni Biblia hiyo inasema hivyo.
Ni ya aina gani hii?
Hiyo ni Wasabato, hiyo ni nani wanaitwaje? Wakatoliki.
Oh, Catholic.
Inaitwa Catholic.
Hiyo si sawa.
Ni sawa?
Hata mimi nitaenda kuitafuta inaangalie vizuri.
Unayo? Wewe ni Mkatoliki?
Hapana. Haya. Naam.
Desturi yake, unajua nini maana ya desturi?
Yaani mazoea.
Mazoea ya Bwana Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sawa sawa. Na tumekuta mwalimu amekufundisha sinagogi maana yake ni nini?
Ni msikiti.
Kwa hivyo Yesu katika maandiko ambayo nimekupatia, nimekuonesha Yesu alikuwa akiingia wapi?
Msikitini.
Wewe ukadai Yesu aliingia wapi pia?
Kanisa.
Je, uko na andiko katika Biblia kutoka Mwanzo mpaka mwisho katika kitabu cha Zakaria Old Testament, na kutoka Mathayo New Testament mpaka Ufunuo Yohana, uko na aya Yesu aliingia kanisani? Unibatize leo tena. Mimi najua kuimba, hebu mpatie rafiki yangu hapa. Rafiki, nimekuona nikakumbuka kule nyumbani Nyeri kuna nyimbo tulikuwa tunaimba, tunasema newega Ngai motogoria Nake Jesu ni mugate. Hebu twende pamoja. Newega Ngai motongoria nake Jesu ni mugate.
Yeah.
Si ni kweli? Kwa lugha ya Kiswahili, asanti sana Mungu. Yesu naye ni nini?
Mkate.
Je, mkate ikikutana na chai itakuwa namna gani? Kalasi unayayuka, si ni kweli?
Unayeyuka.
Haya, mpatie rafiki, tuendelee, alafu narudi kwako. Haya, umepata? Haya, kabla hujapata mpatie rafiki. Rafiki anasema huyu hajapata.
Haya nilipata
Haya, wacha kwanza aende library. Mpatie ndugu yangu pande nyingine.
bado. Alafu mwalimu, ile ya kuzaliwa mara ya pili nimepata.
Naam. Haya, sawa, haina shida. Sawa ndugu, mimi naitwa Saidi, hebu nikumbushe jina tena.
Naam. Naitwa Joseph.
Joseph, yani Yusuf kwa Kiswahili, si ni kweli?
Yusuf.
Sasa Yusuf ama Joseph, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Kwa kifupi.
Kwa kifupi kabisa, uko na ruhusa ya kuuliza swali lako.
Naam.
Free, kuwa free.
Haya. Sitaongea kama Mkristo, nitaongea kama asiye na dini.
Ehe. Asiye na dini.
Naam.
Na mtu asiye na dini anaitwaje?
Pagan.
Pagan, yani kafiri.
Yeah.
Kwa hivyo wewe sasa unaingia kama nani?
Kafiri.
Haya, tuendelee tu.
Haya, nauliza swali.
Naam, uliza tu, usiogope. Naam.
Wakristo wanaamini
Wakristo wanaamini
ya kwamba mwanaye Yesu, yaani Mungu alizaliwa kupitia mwanadamu.
Yesu alizaliwa kupitia mwanadamu.
Naam.
Ehe.
Aha. Kuna uwezekano?
Yaani Yesu akazaliwa na mwanadamu.
Naam.
Yesu alizaliwa na mwanadamu, si Maria ni mwanadamu?
Lakini itakuwaje huu mtu mtakatifu?
Huyo mtu ni mtakatifu.
Yeah.
Inakuwaje amezaliwa na mwanadamu?
Ehe.
Haya, Ustadh Abubakar. Haya.
Haya. Ndugu yangu, amani ya Mungu iwe nawe.
Pia na
Asante. Yesu alizaliwa na mwanamke.
mhm.
Unaona, kwa uwezo wa Mungu.
Ehe.
Mungu alitumia neno. Hebu mpe Qur'ani sura 471.
Qur'ani 471.
170 inasemaje?
471 inasema hivi, 471.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nakupata.
470. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
ile yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam,
Jesus the son of Mary, ama Yesu mwana wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwanza mpe ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Haya, maliza.
Na ni kiumbe aliumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
Mpe. Na Yesu ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko la nani?
Mwenyezi Mungu.
La Mwenyezi Mungu. Yaani Yesu aliumbwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Maliza.
Inazidi kusema na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Mpe. Kumbe roho ya Yesu ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kama roho kama roho yangu, roho yako na roho ya watu wengine. Lakini Mungu ameumba wanadamu katika jinsia nne. Jinsia ngapi?
Nne.
Kwa mfano, wewe umezoea kujua ya kwamba wanawake ndio huenda kujifungua maternity, ukweli ama uongo?
Naam.
Je, ukiona mwanaume anajifungua maternity unaweza kusemaje?
Hayo mapepo hayo.
Hayo mapepo. Asante. Ama unaweza kusema hivi, mwanamke kuzaa ni jambo la kawaida, lakini mwanaume akizaa ni ajabu. Kweli si kweli?
Kweli.
Asante. Hawa mama yetu ama nyanya yetu ametoka wapi?
Walizaliwa pia.
Ametoka katika ubavu wa Adam. Ametoka katika ubavu wa nani?
Damu.
Adam ambaye kwamba ni mwanamume, kweli si kweli?
Kweli.
Na Yesu amezaliwa na nani? Na mwanamke, si kweli? Mwanamke akizaa ndio ajabu au mwanaume?
Mwanaume.
Sasa Hawa ametoka kwa baba yetu Adam, kweli?
Kweli.
Lakini Yesu ametoka kwa mwanamke. Mungu alitumia neno kuambia Mariamu pata mimba, Mariamu akapata mimba. Qur'ani 3:45.
Qur'ani 3:45.
Mungu anasemaje?
3:45. Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nakupata baba. Endelea.
3:45. Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, e Mariamu,
e Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema,
za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
bali ndiyo Mpatie. Kumbe Mariamu anapata mtoto kupitia neno la Mungu. Mungu alimpelekea Mariamu akamwambia zaa. Mariamu akazaa pasina kufanywa nini?
Kuingiliwa.
Kuingiliwa. Kumbe Mariamu, kumbe Mungu ana uwezo wa kumpatia mwanamke bikira mimba kutumia nini?
Maneno.
Yani Mariamu apate mimba, Mariamu akapata nini? Akapata nini?
Kazi ya.
Akapata mimba. Sasa mwanadamu au Mungu ameumba mwanadamu katika jinsia nne.
Naam.
Jinsia ya kwanza alichukua udongo akafinyanga, akapuliza roho, akawa Adam, mwanadamu hai, ana damu, ana nyama, ana kila kitu kutokana na nini? Udongo. Sawa? Alipomwona Adamu yuko katika shamba la Edeni, ameketi hali ya kuwa ni mpweke, amehuzunika, akaona amtengenezee mtu mfano wake, akatoa ubavu wake wa kulia, akafanya alivyofanya Mungu, akawa mwanamke hai. Kweli si kweli?
Kweli.
Asante sana. Mwanadamu wa tatu ni Yesu, akazaliwa pasina baba. Mwanadamu wa jinsia nne ni mimi na wewe. Mungu alitia baraka kwa wazazi wetu wawili, tukapatikaniwa mimi na wewe. Kweli si kweli?
Kweli.
Asante. Lakini sote sisi ni wanadamu.
Wanadamu.
Kwa mfano mimi naweza kukuuliza swali.
Uliza.
Wakati wa zamani kulikuwa na gari inaitwa ilikuwa inaitwa Volkswagen.
Ya.
Hiyo Volkswagen ulipata habari injini yake ilikuwa pande gani?
Nafikiri ilikuwa nyuma.
Aha. Na hii gari za kawaida injini yake iko wapi?
Mbele.
Je, injini kuwa nyuma na ingine kuwa mbele inabadilisha ingine si gari?
Haina.
Tunasikia siku hizi kuna gari ya stima, kuna gari ya nini? Ehe, lakini inakuwa nini?
Gari.
Hata Yesu ameumbwa pasina baba, lakini binadamu.
Naam.
Ushanifahamu?
Naam.
Ushaelewa?
Kuelewa.
Sasa mwanadamu ameumbwa katika jinsia nne, lakini kuna mwanadamu wa ajabu sana katika Biblia, anashinda Yesu, anashinda mwanadamu yoyote yule. Ushawahi kumuona?
Sijawahi kuona.
Waebrania 7:1. Alafu rudi kwa ndugu yetu, aya yake nimeipata, isije yule ndugu yetu mwenye kutufuatilia kwenye mitandao aseme mbona mnawacha huyu mnashika huyu. Unajua kuna watu wanakosa kazi, kazi yao ni kufuatilia watu tu. Teremka.
Wanatafuta makosa.
Yani hakuna siku atakupongeza aseme jamani nimefanya kazi nzuri. Yeye anaangalia ni wapi kidogo uliteleza. Hapa simngefanya hivi. Na yeye mwenyewe afanyi. Teremka.
Kwa maana Melkizedeki huyo, mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Kwa maana Melkizedeki huyo ndio ndio ndio
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu.
Teremka.
Maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, Mpe. Kumbe hana huyu Melkizedeki mfalme wa Salemu, hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake. Dada, ujambo? Habari gani? Usikimbie, sijakwambia ukimbie, na kusalimia tu. Habari ya kazini? Situsalimiane kidogo basi ndio mwende nyumbani. Usiondoke hivi. Kumbe huyo Melkizedeki hana nani na nani? Hana baba na mama. Na Yesu anayo baba, Yesu anayo mama, ni kweli ama si kweli? Sasa nani ambaye kwamba anashinda mwenzake hapo? Ni Melkizedeki ama ni Yesu?
Yesu.
Melkizedeki hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake. Lakini Yesu anayo nani?
Na mama.
Lakini Melkizedeki hana nani?
Na wazazi.
Hana mwanzo wa siku zake kweli, wala mwisho wa nini? Sasa uone huyo ni zaidi ya Yesu. Sawa ndugu yangu?
Naam.
Asante sana. Sasa ndugu yangu, wewe umeuliza maswali mangapi?
Una nyingine kabla sijakuuliza yangu?
Ah,
Eh?
Sai.
Hauna swali, mimi na swali. Mbona ukaamua kuwa Mkristo?
Kuamua.
Ulizaliwa ulijipata ukiwa Mkristo, si ndio?
Ya wazazi.
Wazazi. Asante sana. Qur'ani saba ngapi aya yetu?
Qur'ani 270.
Leo lazima nunua soda.
Qur'ani
Qur'ani 270 nasemaje?
270. Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, usema bali tutafuata yale tuliyokuta nayo baba zetu.
Ndio. Ndio. Usemaje? Mpe. Kuna watu duniani wakiambiwa fuata yale maneno Mwenyezi Mungu ameteremsha au Mwenyezi Mungu ameletea manabii, wao wanasema hapana, mimi nafuata niliyopata nao mama yangu au baba yangu.
Naam.
Kweli si kweli? Mpatie malize.
Je, hata kama baba zao walikuwa wafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafuata tu?
Ndio. Mpe. Mwenyezi Mungu anauliza hata kama baba yako au mama yako alikuwa ajui jambo lolote ama ajui chochote, wewe utamfuata tu?
Niliwafuata.
Ndio nasema kwa mfano ukagundua ya kwamba kumbe mama alikuwa anaenda njia mbaya, ilikuwa sio hivi, ilikuwa na iwe hivi, utaendelea kumfuata tu bado?
Nitaondoka.
Sasa maandiko yanasemaje? 15:18 wa Korintho wa kwanza. Mamako si ni Mkristo? Mpe mic. Mamako ni Mkristo ama Muislamu?
Kristo.
Haya, mpe, teremka.
Wakorintho wa kwanza 15 wa 18 inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Mstari yasemaje? Ndio. Ndio. Wamefanyaje? Mpe. Ati Wakristo wamefanyaje?
Potea.
Na mamako dini gani?
Eh,
Baba, Na mamako dini gani? Kumbe amefanyaje?
Kristo. Potea.
Na mtu aliyepotea siku ya mwisho anakwenda wapi?
Huyo ameenda.
Utamfuata bado?
Ai, hapana.
3:19 Qur'ani mpe.
Anasema huyo ameenda.
Dada jambo. Baba.
3:19, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo semaje? Ndiyo. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu mpe. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Islamu.
Kumbe ukitaka dini itakayokufikisha wewe kwa Mungu salama salimini, kumbe itabidi uwe nani?
Islamu.
Na marafiki zako kumbe pia ni kina nani?
Islamu.
Kumbe uko tayari kuwa nani?
Islamu.
Lini hiyo? Siku gani?
Ah,
Wakati wa ukombozi ni saa?
sasa
Kama sio sasa ni sasa hii. Sasa kusikia Yesu anasemaje? Mpe huyo baba. Kuna andiko langu nimepata katika nini, lakini wacha leo. Nenda katika 7:14 Luka
7
au Mathayo 7:14 Mathayo.
7:14 Mathayo.
Ndiyo.
Haya, 7:14 Mathayo.
Mathayo.
Inasema hivi 7:14, bali mlango ni mwembamba,
Inasemaje? 7
ama ni 24.
Sasa 24.
Basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ndiyo. Mpe. Mtu anayesikia maneno ya Yesu na kisha akayafanya yale maneno ya Yesu anafananishwa na mtu mwenye nini?
akili.
Mwenye akili. Si kweli?
Naam.
Na wewe una akili ama huna?
Naam.
Mpatie Mathayo 26.
Na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye
Na kila asikiaye maneno yangu na kisha asiyafanye atafananishwa.
atafananishwa na mtu mpumbavu.
Mpe. Ukisikia maneno ya Yesu akataka kuyafanya, unafananishwa na mtu gani?
Naam. Pumbavu.
Je, unataka kuwa mtu mwenye akili au mtu mpumbavu?
Ni akili.
Mwenye akili atafuata Yesu. Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini ama
Msikitini. Sawa eh? Kwa hivyo wewe kama una akili utaenda wapi?
msikitini.
Una swali lingine kabla sijakuingiza msikitini? Usikunekune ndevu na una ndevu. Sasa angalia, Yesu akikupa zawadi, utachukua zawadi ya Yesu ama utakataa?
Nitaichukua, lakini sasa
Lakini sasa kumbe upendi zawadi ya Yesu eh?
kiasi nina swali.
Una swali? Leta swali, leta swali.
Yesu kwa ufupi, Yesu kwa ufupi alikuja kukomboa wenye Biblia husema na fundishwa.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
But katika Mathayo 10:34.
Ehe. 10:34. Yesu anasema sikuja kuleta amani duniani bali upanga. Umekosea.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ndio. Ndio.
La, sikuja kuleta amani bali upanga.
Bali mpe. Ni hapo ulikuwa ukitaka.
Naam,
Yesu amesema hakuja duniani kuleta amani, amekuja kuleta nini?
panga.
Mpatie maliza sasa andiko.
Kwa maana nalikuja kumfitini Kumfitini maana mtu na babaye
Nani? Nani? Mpatie. Yesu amekuja kumfitinisha mtu, mtu na nani?
Babaye,
Yaani sasa hivi wewe ukiwa Muislamu unakosana na nani?
baba,
Mpatie malize.
na binti na mamaye,
Mpatie na binti na nani?
mama,
Mpatie malize.
na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Teremka. Na adui za mtu mpe. Kumbe adui zako ni wa watu wa wapi?
nyumbani.
Kumbe watu wa nyumbani kwako leo kisilimu watakuchukia ama watakupenda?
Yeah,
Ndio andiko nasema adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Ushanifahamu?
nakuelewa.
Sasa ndugu yangu, Yesu akikupa zawadi utachukua, utakataa?
Naichukua.
3:11 Luka.
3:11 Luka.
Watu wako pande ya pili eh?
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Yesu akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili mpe. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
Kanzu.
Na kanzu. Kumbe Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu. Kati ya mimi na wewe nani mwenye kanzu?
Wewe,
Nani anafaa kumpatia mwenzake?
wewe.
Nikikupa kanzu uvae kanzu na mimi nivae kanzu, tuanze kutembea katika mji huu wa Karagita, sio?
Naam.
Watu wakituona wanasema wale ni kina nani?
Islamu,
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini?
Sasa.
Sasa kama sasa hivi wangapi wanamkaribisha bwana? Angalia rafiki zako huko chini. Unaona wale wote marafiki zako. Yaani wewe ukisilimu una bahati nzuri kwa maana marafiki zako wengi Waislamu. Sawa sawa ndugu yangu.
Naam.
Sasa kusilimu ni kutaja mambo mawili tu. Mambo mangapi?
Mawili.
Utarudia nyuma yangu sawa?
Naam.
Sema bismi.
Kabla sija
Unataka mafundisho zaidi? Asante sana. Basi una swali yote?
Nauliza baadaye.
Weka akala mpatie wewe kwanza alafu tukuje kwako. Ndugu yangu, kuna kitu ulikuwa ukiuliza kuhusu kuzaliwa mara ya pili.
Naam.
Na mara nyingine sisi ni binadamu. Unaona, kuna jambo hili unaweza kuwa pengine hujalinukuu vizuri, lakini nataka nikujibu.
Naam.
Maana ya kuzaliwa mara ya pili ni kitabu cha Petro wa kwanza 1:23. Petro wa kwanza 1:23.
1:23.
Petro wa kwanza
Petero wa kwanza 1:23 Inasema hivi 1:23, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
23. Inasemaje? Nakupata. Mpe. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Sio ndio nauliza sasa ndugu yangu.
Ndio.
Haya, mpatie.
si kwa mbegu iharibikayo,
Si kwa mbegu iharibikayo,
bali kwa ile isiyoharibika,
bali kwa ile mbegu isiyoharibika,
kwa neno la Mungu lenye uzima.
Mpe. Kumbe mtu akizaliwa mara ya pili anazaliwa kwa neno la nani?
La Mungu.
Lenye nini?
Uzima.
Kumbe kuzaliwa mara ya pili si kuingizwa ndani ya nini?
Ya
Ndani ya maji. Ni kwa neno la nani?
Na Mungu.
Sasa
Lakini hapo nitakuwa na swali mahali.
Sasa mimi niseme hii Biblia eh? Sema tu kama una swali lingine leta.
Swali liko. Yesu alisema mtu asipozaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu hataingia ufalme.
Yesu alisema mtu asipozaliwa mara ya pili.
Kuna pale chini.
Leta hiyo andiko basi.
Andiko leta hiyo. Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili hataona ufalme wa Mungu. Sasa ndio maandiko yanaelezea nini maana ya kuzaliwa mara ya pili. Mpatie huyo. Una swali lingine kabla sijakwenda zaidi? Kabla sijakusalimia, my friend, vipi? Naomba kusalimia ndugu yangu. Hata wewe si Muislamu bwana? Ama wewe si Muislamu? Naomba kusalimia pia na wewe pia. Wewe umefanana na Guyo. Kuna jamaa mmoja ndio Guyo hapa hivi mtaa. Umefanana sana bwana. Hii sura hii si sura mbali. Ndugu yangu unaitwa nani?
Dennis.
Dennis nani?
Osugi.
Eh?
Osugi.
Osugi. Asante. Na huyu?
James.
James nani?
Kariuki.
Kariuki ohoro waku?
Mwega.
Mosheni nako.
Ah, Rogogo.
Rogogo haha. Mugeithie mwana uria na kaju. Huyo uko na kaju msalimie. Hata msalimie. Zaidi waamshe kidogo hao wenzangu alafu utarudisha.
Wacha tusalimie wageni.
Salimia wageni.
Karibu karibu sana ndugu yangu. Ikara hau hanini. Kuruka hanini hau.
Ikara
Nayo kama nao. Ikara hau.
Ni hau.
Twarie maundu merĩ matatu.
Mpatie ndugu yangu anafanana na jamaa mmoja anaishi hapa anaosha kawa pale chini. Sio toa nani? Hebu mpatie. Ndugu unasema unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani umesema?
Osugi.
Osugi. Ama Osugi eh? Unatoka sehemu za Nyanza ama Western?
Ana.
Eh.
No.
Ela huku.
Eh.
Uko na swali yote ungependa kuuliza Waislamu?
Bana.
Asante. Unataka uzima wa milele ama hutaki?
Nataka.
Unataka uzima wa milele? Hapo tumuulize Yesu. 17:3 Yohana. Inasemaje?
17:3 Yohana.
Ehe.
Na uzima wa milele ndio huu.
Na uzima wa milele ndio huu. Ehe.
Wakujua Mungu wa pekee wa kweli,
Wakujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo Mpe.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kumbe unapotaka kupata uzima wa milele ujue Mungu ni wa pekee na wa kweli, sawa? Na Mungu alimtuma nani? Alimtuma Yesu. Kumbe Yesu atakuwa mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Asante, ubarikiwe. Sasa kama Yesu ni mtumishi wa Mungu, yatakao tufanye nini tupate uzima wa milele? 20:20 Nyakati wa Pili.
20
Ama Nyakati wa Kwanza.
20:20.
Yasemaje mwalimu?
Nafika saa hii mwalimu.
Nakupata vizuri leo, spiki kwa sambamba kabisa.
Haya, 20:20.
Yasemaje?
Inasema hivi 20:20.
Nakupata.
Ngoja mwalimu nifike.
Nyakati wa Pili nimekumbuka eh?
Nyakati wa Pili sawa. Acha niangalieko.
Asante mwalimu.
Wakaamka asubuhi na mapema,
Wakaamka asubuhi na mapema,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Na walipokuwa wakitoka,
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama Sikieni, sikieni enyi Yuda,
Yehoshafati akasimama, akasema, sikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu,
nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu,
ndivyo mtakavyothibitika.
Mpe. Kumbe ukimwamini Mungu ndivyo unavyofanya nini? Unavyodhibitika. Kweli si kweli, my brother? Tumia maiki. Sawa eh? Usiogope, haina moto hiyo. Maliza.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ndiyo. Mpe. Kumbe unafaa kuamini manabii wa nani?
Wa Mungu.
Ndivyo mtakavyofanya nini?
Fanikiwa.
Wewe unaamini manabii ama uamini?
Amini.
Sasa hebu sikia, kuna nabii mmoja hujamwamini bado. 33:40 Qur'ani.
33
Ama 28, 28, 49 28 Qur'ani.
Naam.
Yote inafanya kazi, twende kazi.
33:40. 33:48 sio? Ama 40.
40 tu mwanangu.
Haya. Muhammad si baba yote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu.
Ndiyo. Endelea. Wa nani? Mpe. Kumbe kuna mtume mwingine alikuja mwisho wa mitume wote, anaitwa nani?
Muhammad.
Unamfahamu? Unamjua? Basi huyu Mtume Muhammad alitumwa kwako wewe. Unayo habari? 758 Qur'ani.
758 Qur'ani.
Nasemaje?
Inasema hivi 758.
Teremka.
Inasema Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Wa nani? Ehe. Mpe. Kumbe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu.
Wote.
Weka mic kwa mdomo. Kwa watu.
Wote.
Wewe ni mtu si mtu? Kumbe Mungu amekutumia nani?
Mtume.
Anaitwaje?
Muhammad.
Lakini sasa Yesu unamtegemea ukisema Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa uzima wa milele. Sasa alitumwa wapi? 15:24 Mathayo. Hebu sikiza hapo mkaka.
15 24.
Ndio.
Mathayo.
Yasemaje?
15:24. Inasema tu sahihi mwalimu sahihi. 24. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea ya Israeli.
Akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa wa nyumba Mpe. Yesu anasema alitumwa kwa nyumba gani?
Ya Israeli.
Wa Israeli. Wewe ni Mwisraeli? Wewe si ni Mkenya? Lakini Muhammad ametumwa kwa watu
wote.
Utafuata aliyetumwa kwako ama utafuata aliyetumwa kwa Israeli? Utamfuata nabii aliyetumwa kwako au nabii aliyetumwa kwa Israeli?
Kwangu.
Aliyetumwa kwako ni nani?
Muhammad.
Kumbe wewe utakana umfuate Muhammad uwe dini gani?
Muislamu.
Ukiwa Muislamu utapata uzima wa nini?
Wa milele.
Uko tayari? Ndugu yangu uko tayari? Uko tayari? Wangapi wanamkaribisha? Angalia wale ndugu zako huko wanakukaribisha wote. Unaona? Wanakukaribisha bwana. Na ukiwa Muislamu utakuwa hujapoteza. Ndio umepata, ndio sahihi hiyo. Mpatie ndugu yangu kidogo nimsalimie naye wa pili. Kijana, mambo vipi?
Poa.
Ndio, mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani?
Kariuki.
Kariuki. Umesikiaje hayo maneno?
Si mbaya.
Si mbaya. Ushaingia mosque?
Hapana.
Asante. Na kama Yesu aliingia mosque utaweza kumfuata huko?
Kama aliingia. Utafuata tu.
Utamfuata, tumpatie huyo. 12 21 12 Mathayo.
21 12 Mathayo. 21.
12.
Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Ndio.
Akawafukuza wote waliokuwa wakinunua na kuuza hekaluni.
Mpatie maiki. Gunia yetu ilienda wapi? Yesu akaingia ndani ya nini? Ndugu yangu, Yesu aliingia ndani ya nini? Rudia tena, hebu sikiza, sikiza masikio. Kuwa sharp.
Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Yesu akaingia ndani ya hekalu, waliokuwa
akawafukuza wote wakiuza na kununua hekaluni.
Maliza.
Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuzia njiwa.
Ndio. Ndio. Mpatie. Yesu ndani ya hekalu akapindua meza na viti. Kweli si kweli?
Kweli.
Asante. Baada ya kupindua meza na viti, akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Nyumba ya sala.
Nyumba ya sala. Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
Na viti.
Je, msikiti na meza na viti?
Hapana.
Kanisani?
Ziko.
Kumbe nyumba ambayo kwamba ina meza na viti sio ya nini?
Si ya sala.
Nyumba ambayo kwamba haina viti na meza ndio nyumba ya nini?
Ya sala.
Nyumba ya sala. Sasa kwa nini Yesu akaondoa meza na viti katika nyumba ya sala? Naenda katika Ufunuo mapi hiyo.
Ufunuo Yohana. Ngapi mwalimu?
11:1.
Mwalimu anifurahisha.
Lakini akapewa mwanzi Yesu akapewa, Yesu anasema, maandiko anasema akapewa mwanzi kama fimbo,
Akapewa mwanzi kama fimbo. Na mmoja akaniambia, inuka, ukalipime hekalu la Mungu,
na mmoja akaniambia, inuka inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu,
na madhabahu, na hao wanaosujudu humo.
Mpe, na hao wanaosujudu ndani ya nini?
Hekalu.
Asante. Je, ukiwa na meza na viti ndani ya hekalu utaweza kusujudu namna hii?
Hapana.
Ndio Yesu akaondoa nini na nini?
Na viti.
Ndio ufanye nini wakati wa ibada? Uweze kusujudu. Sasa Yesu anasema wewe unashika maneno ya unabii wa Biblia. Unashika maneno ya unabii wa Biblia kama Saidi kupata leo tunagombana. Saidi alipata andiko hilo. Mpe.
Mapito mapya hayo pia.
22:9 Funuo.
21:9.
Sasa ndio uzee nimekosa tu namba moja peke yake.
Inasema, Aya, inasema hivi 9.
Inasemaje? Ndio.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mchawi wako na ndugu zako manabii na wale washika maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Naye akaniambia, hakika mimi na nani Hebu inua juu.
Kitabu hiki cha Biblia.
Mpe maiki. Wale washikao maneno ya unabii wa kitabu gani?
Biblia.
Na wewe umeshika mabado.
Shikaje sasa?
Hebu sikia maandiko yanasemaje? Kushika maana yake kufuata maneno ya Biblia.
Nafuata.
Ubarikiwe, teremka.
Msujudie
Kila ashikaye maneno ya unabii wa Biblia,
msujudie Mungu.
Mpe maiki. Kumbe kila anayeshika unabii wa Biblia aweke kichwa chake wapi? Aweke kichwa chake wapi?
Chini.
Watu gani wanaweka kichwa chini?
Islamu.
Kumbe Waislamu wamefuata unabii wa kitabu gani?
Biblia.
Kumbe Wakristo hawafuati unabii wa kitabu gani?
Biblia.
Kwa maana wafanye nini?
Aweke kichwa chini.
Kuanzia leo utakana uweke kichwa nini?
Chini.
Ukiweka kichwa chini, mama yako atakwambia kijana wangu, siku hizi umekuwa Muislamu. Yaani kijana wangu, siku hizi umekuwa nani?
Islamu.
Kumbe maandiko ya Biblia pamoja na Yesu inataka wewe uwe nani?
Rudia.
Biblia pamoja na Yesu inataka wewe uwe nani?
Niwe Muislamu.
Siku gani?
Leo.
Uko tayari? Wangapi wanamkaribisha ndugu yetu? Kwanza kabisa mimi kabla sijakwenda mbali nakupa zawadi ya kitabu hapa. Unaona hapa kuna kitabu kizuri na nimeleta kwa ajili ya mtu kama unajua kusoma Kingoso na Kiswahili pia. Kitabu ni yako, utakuwa unasomaga nyumbani. Sawa ndugu yangu? Sasa kwa Muislamu vipi bro? Mambo poa? Sikia maneno hapo mazuri mazuri. Sasa angalia, kwa Muislamu ni kutaja maneno mawili, tutataja maneno nyuma yangu, sawa?
Sawa.
Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahmani Rahim.
Paka unaijua Rahmani, unaijua? Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sasa ushakuwa Muislamu, ushakuwa Muislamu. Umesikia raha ama sio raha? Kijana usiende, kijana baki, nataka nikupe zawadi.
Raha.
Utarudia kwa Kiswahili, sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja.
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tayari umekuwa Muislamu. Katika majina ya Kiislamu unapendaga gani? Ukisema mimi nikikuwa Muislamu mimi ningependa niitwe jina fulani, kwa maana kuna majina kama vile Ali, Hassan, Hussein, Muhammad, Ibrahim, Yusuf, Isa, Ibrahim, Ali. Unapenda gani katika hayo majina?
Isa.
Isa. Kweli kabisa. Karibu sana. Karibu sana. Unajua unakumbuka yule Isa alikuwa mwimbaji hapa Kenya ule. Sasa nawe unaitwa Isa. Jina lako nyumbani unaitwaje jina nyumbani?
Majimu.
Hiyo nyingine ya nyumbani.
Gani?
Ulikuwa na jina mbili.
Oh, Kariuki.
Kariuki, utaitwa Isa Kariuki. Jina yako hii ya Isa haitoki, inabaki pale pale, Isa Kariuki. Waislamu takbir. Wangapi wanamkaribisha bwana? Angalia wote hawa rafiki zako. Unaona? Unajua pale mosque iko.
Kesho unaenda kazini saa ngapi hivi?
Kesho 6.
6. Unatokea saa ngapi?
Natokea saa 10.
Saa 10. Saa 10 ukitoka pitia pale kwa imamu. Pengine sitakuwa, pengine tuko ama tutakuwa tumeenda julikane. Pitia kwa yule shekhe imamu pale, mwambie mimi nilisilimu, hata na kitabu ya kusilimu nilipewa, nifundishe kidogo kuhusu Uislamu, sawa?
Sawa.
Mpatie mwenzako naye asilimu tu, naye asibaki hivyo. Unaona? Sasa wewe na wewe mfuate mwenzako, asikuache na wewe ukabaki peke yako, ndugu yangu. Unaelewa sio? Unanifahamu? Weka mic kwa mdomo, unanifahamu?
Eh.
Rudia maneno nyuma yangu, sema bismi. Sema bismi lahi rahmani rahim.
Bismi Lahi Rahmani Rahim.
Ashhadu alla ilaha illa la wa
Ashhadu alla ilaha illa la wa ashhadu anna
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Muhammad Rasulullahi.
Tayari umekuwa Muislamu. Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye
hapana apasaye wangu iwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja, Muhammad ni mtume wake.
kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja, Muhammad ni mtume wake. Tayari ushakuwa Muislamu. Waislamu takbir. Unapenda jina gani katika majina ya Kiislamu? Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Muhammad. Mama, ujambo? Habari ya kushinda? Habari ya kazini? Asante sana. Nakiri kwa moyo. Umechagua jina gani? Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Yusuf. Na wewe vile umekaa kijana handsome handsome hivi, ukiitwa Yusuf, mimi naona maridadi kabisa. Unaonaje hiyo Yusuf? Yusuf iko sawa?
Kwa
Sawa sawa Yusuf. Na jina nyumbani ulisema unaitwa nani?
Kosugi.
Osugi. Utaitwa Yusuf Osugi, ndio jina lako wewe. Unaona sasa? Wewe ushakuwa Muislamu sasa. Unaona? Sasa ningependa muende pale kidogo, unaona pale? Nataka mzee achukue namba zenu kwa maana yeye ndio yuko mtaani hapa, ama wale vijana pale wa area, dakika moja tu. Alafu hii ni ya Kiswahili, najua wewe Usugi kidogo. Hapa tu tunakupa zawadi, zawadi ya kitabu, unaona? Hii ni yako eh. Sasa nataka mwende pale. Kijana mwenye kanzu pale, yule kijana mwenye muongee naye kidogo namba zenu, alafu ataelekeza jinsi mtakavyokutana pale. Mwenye swali akae chini hapo. Dakika zimebaki 10. Haya. Mpatie mzee. Mzee ujambo?
Si jambo.
Ndio, mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Mimi naitwa Maina.
Maina.
Ndio.
Modo Moshi.
Ndio.
Asante Maina. Asante. Swali yoyote unayo ya kutuuliza?
Andiko nayo.
Haya.
Naomba nisomewe Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha, sawa sawa. Haya, msomee.
Suratul Fatiha inasema hivi.
Ndio. Inasemaje?
Wacha nifike mwalimu.
Aha.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Ndio. Aha. Aha.
Shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kumiliki siku ya malipo. Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada.
Tuongoze katika njia iliyonyooka na
Tuongoze njia iliyonyooka.
Aha.
Swali langu linakuja katika
Aya 7.
7, 8, 5 na 6.
Aha.
Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Tuongoze njia iliyonyooka. Hayo ni maneno ya nani?
Haya maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye anasema ni wewe tu ndio tunakuomba msaada.
Nasema hivi, Mwenyezi Mungu ameleta hiyo Suratul Fatiha kwetu sisi, kwetu sisi. Ushaona? Sasa ni kama vile ningependa nikupe mfano tu, sawa?
Ningependa nikupe mfano alafu niambie kama wewe ni Mungu. 6:9 Mathayo. Mfano tu.
6:9 Mathayo. Inasema hivi.
Inasemaje?
6:9. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Hayo ni maneno ya nani?
Haya ni maneno ya Yesu.
Maneno ya Yesu. Sawa sawa.
Yes.
Maneno ya Yesu ameyatoa wapi?
Maneno ya Yesu haya hapa alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake mambo ya
Anawafundisha wanafunzi wake, sawa sawa. Anawafundisha wanafunzi wake, sawa. Wakiwa katika kusali waseme Baba yetu aliye wapi?
aliye mbinguni,
Asante. Jina lako lifanywe nini?
jina lako litukuzwe.
Maneno ya Yesu anayatoa wapi?
Kabla hatujaingia huko mwalimu,
Nataka nitoe mfano tu. Nataka kukutolea mifano miwili ili uweze kufahamu. Lakini maadamu bado unataka kuuliza jambo, haya ni aleta swali.
nasema hivi, ukisoma hiyo sura inaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, ama kwa jina la Mwenyezi Mungu, na sura zote katika Qur'ani zimeanza hivyo.
Ndiyo. Zimeanza hivyo.
Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba kuna sasa katika Suratul Fatiha ni maneno, ni Mwenyezi Mungu ndiye ameongea maneno hayo, ama ni mtume ama ni nani?
Ndiyo. Na sasa mimi nataka kuelimisha sasa. Hiyo Qur'ani hiyo Qur'ani, sawa. Ningependa kuelimisha Qur'ani 2:79.
Qur'ani 2:79. 2:79.
Tumebakisha muda mchache sana, ungekuja mapema ingekuwa afadhali.
2:79 inasema hivi.
Inasemaje?
2:79. Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Endelea.
2:79. Inasema 79. Basi adhabu kali.
97.
97. Inasema hivi: sema anayemfanyia ushindi Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiyopelekea Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril.
Ndio. Ndio. Endelea. Maliza.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Mpe. Kumbe Qur'ani imeshuka kupitia malaika Jibril ama Gabrieli kumwendea nani?
Mimi sikatai kumwendea mtume.
Basi ndio Mwenyezi Mungu anasema, ndio Qur'ani tunaambiwa, yani katika hali ya kusali lazima pia katika hali ya kusali, kwa maana Suratul Fatiha ndio ufunguo wa kila sala. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tumefundishwa sisi jinsi ya kuomba Mungu, jinsi ya kusema na Mungu. Ushanipata unaona unacheka. Anaelewa. Mpe. Sasa ndugu yangu, muda wetu tunaona hatutaendelea zaidi, tunakwenda kusali.
Haya, swali la pili, kifunge. Hamtarudi?
Na tunaenda kukaa, tunaenda kushauriana kama tutakaa tutakuwa kesho.
Oh.
Tusipokaa pengine tutakuwa na safari haijulikani, tutakwenda kujadiliana. Baada ya kujadiliana ndio tutajua vile tutakavyoeleza. Kwa hivyo shukrani sana, asante sana, ubarikiwe kwa ujio wako. Kesho kuja na maswali mengi ya Qur'ani inshallah.
Niko nayo.
Kesho njoo nazo.
Ni muda tu ndio umekosa.
Haya, ungekuja mapema ingekuwa afadhali. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba tuongoze njia iliyonyooka, sio njia ya wale waliokasirikia, wale waliopotea.
Amin. Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba tupe amani katika nchi yetu ya Kenya, tupe amani katika miji zetu za Kenya, tupe amani katika miji yetu.
Amin. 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 Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, jalia kheri, kila la kheri, ama kheri iliyoko mbali Mwenyezi Mungu aje karibu, na kila shari iliyo karibu na sisi Mwenyezi Mungu peleka mbali.
Amin. Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya Rabbal Alamin, jalia kila la kheri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Baraka.